Ndio hii tuko hapa Radio Jambo tunataka kukusaidia, lakini sasa wewe ulikuwa na mpango wa kando jamani.
Ah, si mimi my dear.
Ni nani?
Ni bibi yangu.
Oh, bibi yako ndiye alikuwa na mpango wa kando.
Yes.
Ukagundua.
Nikagundua. Nikajaribu kuepa kama mwanaume, lakini ilinibidi tuachane because of that.
Hii ilianza lini?
Ilianza 2014. Mimi by the way, mimi nilikuwa nafanya kazi nyumbani huko Homa Bay na yeye alikuwa huko Nairobi, so most of the time nilikuwa naenda kumtembelea over the weekend nikimaliza kazi. So kuna siku tu nilimpata kwa kijana mwingine kwa nyumba yangu, nikamuuliza huyu kijana ni nani, akaniambia huyu ni rafiki yake wanamfanya nayo kazi. So kidogo kidogo nikamuuliza, it's not bad ukuwa na rafiki, lakini most of the time namuonanga akikuja hapa anatafuta nini? Akaniambia usishughulike mambo kama hiyo, huyo ni rafiki yangu, wachana hiyo mambo ife hivyo. So kuna siku kuna jirani alinipigia simu akaniuliza, yo be careful, hii nyumba yako itaharibika. Kuna kijana anakujanga hapa most of the time ukiwa away, hebu fanya uchunguzi. So siku yenye tuliwapata ni day nilijifanya sikukuja, sitakuja weekend. So nilimpigia simu sitakuja hii weekend, akaniambia sawa, wewe jipanga tu utakuja ukipata nafasi. Lakini the very day nilipanda gari. So kupanda gari kufika huku Nairobi kitu saa asubuhi saa 11 kugonga mlango, hakuna mwenye alinifungulia mlango. So tulikuwa na house girl, house girl ndio alitokea akaniambia mama bado analala. Kidogo kidogo kuenda kwa balcony hivi kidogo, naona mwenye natoka kwa bedroom yangu.
Huyo kijana.
Ya sasa nikamuuliza, nikaona kijana akitoka kwa bedroom yangu akanisalimia. Aliniambia tu sasa huyu ndio kazini yangu nilikuwa nakwambia. Alikuja late, tulispend na yeye hapa. Nikamuuliza kwa nini una spend on the very bed tuko na yeye unalala na kazini yako. What is this? Hapo kama mwanamume nilikasirika
Alikwambia tu atio ni kazini yake.
huyo Huyo ni kazini yake.
He.
Sasa na huyo kijana pia nilimfuruka kabisa kwa nyumba. Kidogo kidogo nikaona si vizuri. Nikatoka. After kutoka alienda kwa sister yake. Kurudi mimi nikatoka hivyo. That's the very day nilitoka kwa hii nyumba yangu na sijairudi.
Hujairudi tena. Hiyo ilifanyika lini?
Ilikuwa 2015.
2015.
Yeah.
Na sasa tuko 2019, unataka kurudiana na huyu mwanadada?
Yeah.
Okay, mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tulikuwa kwa 5 years.
5 years, eh?
Yes.
Okay, na mna watoto?
Tuko na watoto wawili.
Ako nao watoto ama uko nao?
Ako nao.
Una miaka mingapi?
Mimi niko na 39 years.
39. Na yeye?
Yeye pia ako na 39.
Oh, mko umri mmoja, eh?
Yes.
Okay, kwa hivyo licha ya hayo mambo yote ambayo alifanya, wewe unasema unataka kurudiana na yeye.
Mimi bado nampenda. Bado najua hakuna mwenye akosi makosa.
Okay, na mmekuwa mkiongea?
Tulikuwa tunaongea of late, ndiye alizima simu, sijui nini inaendelea.
Okay, kwa hivyo unasema bado nampenda. No.
Nzuri.
Najua unashangaa nani amekupigia simu, si ndio? Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo. Halo, umewahi kusikiza Radio Jambo, eh?
Yeah. Yeah, what's up?
Kuna hii kitengo inaitwa PATANISHO. Huwa tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana, wasikizane, waelewane.
What is that?
Kama again?
Why are you calling me?
Tumepewa namba yako na Bwana Frederick.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey.
Hey, ya watu.
Amekata simu jamani. Hey.
Eish.
Hey.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hii sasa itakuwa ngumu.
Hey.
Yeah. Frederick.
Frederick, umesikia sauti ya mke wako?
Yes. Nimesikia.
Amekata simu baada tu ya kujitambulisha.
Hey, Gidi.
Umesikia ameuliza what is that? Anakuanga simba hivyo eh?
Mwambie God aache kucheka, kuna mtu anaweza jinyonga kwa sababu ya mapenzi. Mwambie God aache kucheka.
Usijali, usijali bwana Frederick. Usijali.
Gidi, I love my wife.
You really love your wife, eh?
Na tulifanya harusi ya kanisa ya SDA. Mimi ni mtu wa Seventh Day. Na I miss my children sana sana, ambapo nikilala most of the time nafikiri tu why, why, why me, why me God, why, why, all about. Yes.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kumpigia tena, sawa?
Yeah.
Shikilia kidogo dakika moja tu nijaribu kumpigia tena. Sijui kama
Please enter your complete PIN number.
vile huyo mwanadada ameongea. Yaani jaribu tu. Hii kazi kwange mchezo. Naomba tu
The number you're trying to reach is currently busy.
wololo.
Please hold or call back later. Safaricom. Twaweza.
Atashika kweli.
Oh, mpatie time.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Catherine ashiki simu, wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Najaribu kwa mara nyingine tena, ikiwa itashindikana itabidi tuone vile tunapatia huyu kijana ama huyu bwana Frederick ushauri, sababu inaonekana anasononeka sana. Anasema anampenda bado mke wake na angependa warudiane.
The number is not answering.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana Bi Catherine hataki kushika simu ama hataki kuzungumza, kwa hivyo sijui itakuwaje sasa. Bwana Frederick,
Yes.
nimejaribu mara kama tatu nampigia lakini hashiki simu. Inaonekana kwamba labda hataki kuongea.
Anyway, kila mtu ako na maisha yake, kama amekataa, there's nothing we can do. But my advice, akiona hivyo ndio anaweza kunifanyia, aniruhusu niwaone watoto.
Oh, amekataa uone watoto.
Gidi, tangu 2015 mwezi wa Desemba up to this moment tunaongea sijaiona watoto wangu.
Lakini si unajua kisheria unaweza fuatilia kisheria na uruhusiwe kuona watoto.
Najua shida ni nilipoteza kazi na yeye ako na kazi, na sasa kazi yenye ako nayo ni highly paid. Sasa anaona ni kama mimi sina lawyer. Aliniambia nikitaka kumuona watoto nitafute lawyer, niende court, niambie watu wa court waniruhusu nikiwa niona watoto, na mimi sina pesa.
Lakini
So alafu babangu alini advise the best thing Huyu ni bibi yangu, hakuna mambo ya kupelekana mambo ya polisi ama nipeleke juu tulikuwa tulienda church tukawed tukawekana oath. Oath ya church is enough. So before my dad passed, aliniambia kama hiyo ndio shida, nivumilie tu, Mungu atanifungulia njia. Lakini nimekaa 4 years. Nilienda in depression, nikafanyiwa counseling. Gidi, mambo ni mengi yenye siwezi sema kwa radio. I'm totally confused. If that is all women can do to their husband. Okay, God may bless. Thank you.
Okay, Bwana Frederick, tulia. Ningependa kupatia nafasi wanajambo waweze kupatia ushauri kwa sababu huenda kuna mtu ambaye pia amepitia masaibu kama yako na anasikiza na labda alipata njia. Kwa hivyo usidhani kwamba wewe peke yako ndo unapitia hayo masaibu ambayo unapitia. Kuna wengi ambao unasikiza Radio Jambo sasa hivi ambao pia labda umepitia masaibu kama yako na wataweza kukupatia ushauri. Sawa? Ni sawa Bwana Frederick?
Gidi, do you know?
I understand what you are going through. Tulia. Naelewa kile ambacho unapitia. Tulia ndugu yangu. Tulia. God will give you a way. Sawa?